Mambo gani sasa nyinyi?
Hebu tuliza huyu.
Hii mambo gani sasa?
Wachilie.
Mama Shiko, hebu achana na yeye.
Wachilie wewe.
Wachana na yeye mama.
Hebu niondokee hapa wewe baba Shiko.
Achana naye mama Shiko. Ah ah.
Toka hapa. Kuta hapa wewe. Hata unanichukulia bwana yangu wewe.
Achana naye. Ah, achana naye.
Hebu achaneni. Kuta hapa.
Mama Shiko, achana na yeye.
Baba Shiko, sitaki stori zako wewe.
Achana naye, achana naye mama Shiko.
Mkaende na huyu mwanamke
Sio hivi.
Shiko, achana na yeye.
tuachane.
Mama Shiko.
Tuachane. Huyu mwanamke atanijua.
Mbona unachana?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama.
Si umeona tumefika.
Eh, umefanya poa sana kufika na umerespond, nimeona umenirespondia nini respond yangu haraka.
Niambie.
Na kwa vile nilikuwa nakuona tu kwa links zako, nimeshukuru juu umeshapokea mambo yenye niko nayo na umeshakuja kusikiliza.
Ah, usini don't thank me. Mimi fan wangu, si hata nyinyi si mna subscribe kwa YouTube channel yangu na mna watch video zangu.
Sawa.
Nyinyi kama fans mkiniita mbona nisirespond, eh?
Oh.
So usishtuke, niko hapa mimi na my camera person na kazi yenye umetuitia lazima we deliver, si ndio?
Mm. Eh.
Sawa, so ningetaka kujua Maggie, you said you want to expose your husband. Kwa nini imekuwa ndio ikafika to a point hautaki muongelelee, unataka kumexpose kwa national TV?
Ni venye nimejaribu kuongea na yeye, lakini hata nikimuongelesha aje kulingana na hii venye hali iko, juu hata time yenye nilipata mtoto na yeye, nilienda na 3 months nilienda kazi kama tu tuko naye bado na struggle. Nikaenda na mtoto mdogo kwa kazi ati ndio at least tusaidiane kimaisha, lakini yeye bado achange kila mara,
So umejaribu kuongea naye but hajakuwa akirespond.
harespond kitu yoyote. Kila saa hata mkiongea kwa nyumba hakusikizi, unapitia mashida nyingi, unaenda job una hustle ndio mpate kitu ya kukula, at least mjaribu kutengeneza hii familia at least simame, lakini yeye bado hiyo kitu ni kama imuingii.
Isimame. Na mmekaa na yeye kwa ndoa for how long?
Nikaa naye for 7 years.
Miaka ngapi ama miezi? 7 years.
Eh.
Goja, 7 years ni watu wamekaa kama mnajuana. Mbona mko to a point ya ni kama nyinyi ni young couples?
Kulingana na mimi venye unaweza pata huko haja na marriage, lakini mwenye mko na yeye ni kama bado yeye ako kwa raha zake. Eh.
Oh, wewe ndio uko umebaki kwa ndoa peke yako.
Sasa mimi ndio nimebaki kwa ndoa, yeye ni kama ajishughulishi sana kwa hii ndoa yetu.
So hizo 7 years mmebarikiwa na mtoto ama mko away ya kutafuta mtoto?
Kuna mtoto mmoja anaitwa Shiko.
Anaitwa nani? Shiko. So naweza kuita Mama Shiko?
Eh. Eh.
Mama Shiko, ungetaka kuona watoto wangapi in future ama unatarajia wangapi?
Kulingana na economy yenye tuko nayo sasa na venye maisha inanipeleka, better tu nikae tu na huyo mmoja. Juu hii mambo ya kukaa na watoto wawili na bado huyu mmoja bado hawezani na yeye kumlea, itabidi tu nivumilie tu na huyu mmoja. Eh.
Sawa basi, ile kazi imetuleta, si umesema you want to expose. Mimi sitaki watu waanze kusema oh, so hawako.
Eh.
Mimi kama uko alone na kuexpose.
Mm.
It doesn't matter wewe ni nani.
Acha tumuexpose kwa sababu nimejaribu kumuongelesha lakini hanisikii.
Sawa. Kama ulikuwa umemwongelesha na kusikii, sawa, tuonyeshe the way.
Mm. Haya, tuende.
Sawa. So umesema you are blessed with a baby but hizi 7 years mmekaa na yeye, ndoa imekuwa ndoa ina namna gani? Kumekuwa na challenges ama tuongoze?
Tuingie.
Kumekuwa na challenges kwa hizo ndoa ama ni nini imekuwa ikihappen
Challenges zimekuwa mob hapa na pale.
hapa na pale?
Eh.
Okay, so ati haijakuwa so smooth.
Hai, hii life imekuwa hard sana. Huku ndio kwangu.
Kidogo kidogo tu before tuingie.
Eh.
Umesema kumekuwa na challenges zenye mmekuwa mkiface, but how did you solve your challenges na ni challenges gani zenye mmekuwa mkipitia?
Kwa muda wa miezi 2 ama 3 hivi nimekuwa nikisimamia hii familia juu amekuwa hana job. Yeye ni fundi, ni carpenter. Kazi imekosekana, lakini mimi naenda kuhustle ndio tupate kitu ya kukula.
Nakula.
Nalipa rent, kila kitu ni mimi nasimamia kwa hii familia. Eh.
Okay, sitaki tupelekane mbio, nataka you take your time uniexplainie one detail at a time.
Mm. Mm. Mm.
How sure are you that your man ako kwa nyumba na ako na mwanamke mwingine?
Mm.
Juu mi sitaki tufike to a point, tufike tupate maybe ako shughuli zake, hakuna mwanamke, maybe ni fununu, maybe si unajua mama wa ploti vile bado kuna wenye hakutaki mambo mazuri, hauna proof yoyote, si ni kweli?
Eh.
And you want to expose this person. Does it mean umekuwa ukiona mienendo yake, sasa imefika to a point saa hii ni kama you are done like done?
Kulingana na venye nimekaa nikimuona amechange sana. Na kulingana na venye nimekuleta hapa, niko sure kwa hii nyumba na kuna mtu mwingine.
Na mtu mwingine.
Kulingana na behaviors zake.
So sahi I expect uko umefika kwa nyumba.
Juu ile masaa naingianga, leo nimekuja early. Juu nasikianga kila mara ako na mtu, nikitoka ndiye analetanga madam mwingine kwa nyumba.
Mwanamke mwingine kwa nyumba yako. Ningetaka kujua how did you and your husband mulimeet aje na Baba Shiko?
Tulipatana tu na yeye nikiwa kwa hustle yangu penye nafanyanga kazi ya kuuza supu.
Unafanya kazi gani?
Haya, alikuwa tu kama customer. Tukaenda hivi tukaanza kukua kwa courtship, tukaenda sasa tukaanza kupendana, ndio tukakua tukashikana tukakuwa sasa bibi na bwana.
Oh, mlimeet place yenye ulikuwa unafanya kazi. Naye alikuwa anafanya kazi gani ama alikuwa amekuja kunywa supu?
Alikuwa tu kama customer.
Customer. Mka vibe, ukaona huyu customer vile anakuja.
Tuka vibe. Bwana kulingana na huyu customer venye hadi anakuja hapa anakula nyama, anakula nini? Nikaona hii ni type yangu.
Ukapita nayo.
Kapita na yeye akasema kama mbaya mbaya.
Kama nani aliitisha namba kwa kwanza, ni wewe ama ni yeye?
Yeye ndiye aliitisha, lakini mara ya kwanza nilikuwa nakataa kataa. Nikaangalia nikaona huyu mjamaa sio mbaya sana.
Twende nalo.
Twende nalo.
And that's why you're here.
Ndio maana niko hapa sasa.
Ningetaka nikuulize. Ah, okay. Nimesikia umepitia challenges, kuna vitu zenye amekupitishia but umemvumilia. Given another chance, ama msichana mwenye yako hapo nje, do you think marriage can work ama marriage inakuwa tu ni propaganda tu?
Kulingana na venye nimekaa kwa hii marriage, sioni kama kuna marriage nyingine inaweza work. Hadi nimechoka, siwezi hata olewa tena.
Usema hutaolewa tena, maybe huyo si wako ama huyu ndiye wako.
Kulingana na venye nilikuwa nimemtrust na venye nilikuwa nimemwamini, sidhani kama hata naweza penda mtu mwingine. Itabidi tu nikae hivyo single.
Uka hivyo single. Single na vile ni kai kulipa bills na kufanya hivi vile ni ngumu.
Sasa hii ni kungumu sana, lakini kama sasa bora bado mimi ndio nasimamia kila kitu. Ni haja gani nikuwe na mtu mwingine?
Na simesema nafanya kazi ya carpenter. How come sasa hii ni kama you are the breadwinner?
Kwa sasa hii hakuna kazi. Na kulingana vile tumekaa na yeye na alikuwa ana provide, siwezi muachilia juu nilikuwa nampenda.
Unampenda.
Itabidi nisimamilie juu kwa sasa hii najua ni kazi hana.
Okay. Nimesikia kila kitu na mimi kama wewe fan yangu, I will make sure that roho yako imeheal and you are good to go. But ile kitu naweza kuambia, marriage ina work. Still work when you find the right person. Ni vile tu na hata sisi wengine tumejaribu ikagonga mwamba, but we are still hoping.
Kwangu sioni kama ina work.
Huoni kama inaweza work?
Hai work.
How?
Kulingana na vile nimejaribu, nimekaa 7 years nikivumilia mambo nyingi, sioni kama ina work.
Useme hivyo ati juu ya vitu zenye umeona.
Na sioni kama inaweza work na mtu mwingine.
Huwezi ona kama ina work na mtu mwingine.
Nimechoka.
Sawa basi. So hatu expect, ha expect unaweza kuwa kwa nyumba saa hii. Hivyo ndo umesema.
I expect inaweza kuja saa hii juu na kujanga saa 3.
Okay, ningetaka tu uniambie kitu moja tu umewahi kufanyia yenye hujaisahau, maybe kitu mzuri. Unajua si kila time watu wanasema watu hukumbuka ya mabaya but mazuri wanakumbukangi. Ni kitu gani mzuri amewahi kufanyia yenye unasemanga okay, hata kama amepitia mambo magumu, huyu mwanaume kuna kitu amewahi nifanyia. Kuna kitu yoyote unakumbukanga ama hakuna?
Kuna vitu nakumbuka, unajua saa ile mna date na mtu lazima akuonyeshe love. Sasa tumepitia mambo, amenipeleka out. Nimekula poa, amenibaia vitu zenye naweza kumbuka, simu nini. Yaani niko na vitu mob zenye nakumbuka amenifanyia.
Na ni nini ilifanya okay, amefika to a point analeta mwanamke mwingine kwa nyumba yenu? Kuna kitu yote mlikwaruzana mahali?
Hakuna kitu yenye tunasumbuana na yeye sana ni kusema nakuja late.
Wewe sasa.
Sasa mimi naingia late. Unajua yeye anakujanga mapema na sasa kwa saa hii hana kazi, yeye anashinda kwa nyumba. Sasa hiyo time hii ni mko job, yeye ako idle kwa nyumba. Juu kwa saa hii hana kazi. Sasa hiyo ndio tunajua tunagwaruzania sana kwa hii familia.
Oh, lakini kama anasema unakuja late, mbona basi asikuwekee kazi yenye unakuja mapema? Juu unaona unakuja usiku juu unataka kuprovide na waishi life poa.
Sasa hiyo ndio tunaulizana juu hana pesa yenye anaweza niwekea kazi, lakini hataki bado ni kuje late.
Hii ni ngumu but we hope and pray that wacha tu ni fununu si ukweli. Juu mimi mahali imefika kuna kila mtu anasikia ni fununu, tukifika tunapata ni ukweli.
Mimi najua.
We just hope 7 years it's a lot of years. Juu bado kuna miezi ama miaka zenye mlikuwa mna date, si ni kweli? Sawa basi.
Tuingie.
Unaweza fungua. Hajalock?
Hajalock hata. Guy. Mungu wangu, huyu ni nani hapa?
Wewe unafanya nini kwangu wewe?
Acha, acha, acha.
Eh?
Ah, ngoja.
Wewe unafanya nini kwangu?
Ah, usipige.
Si nimekwambia Suzi.
Usimpige, usimpige. Achana naye, achana naye, achana naye.
Suzi, Suzi ni ile mambo unashindanga nikikwambia kila time nikikuwa kwa job nakwambia kuna mwanamke anakuja kwangu Suzi.
Ah, achana naye, usimpige.
Hii ni mambo gani?
Achana.
Kuja hapa wewe. Kuja hapa wewe. Kuja.
Ah, Mama Shiko, Mama Shiko, achana naye.
Kuja wewe.
Mama Shiko.
Nakwambia huyu mwanamke atanitambua huyu.
Ah, Mama Shiko.
Huyu anijui.
Mama Shiko, tulia. Tulia Mama Shiko. Sio hivyo.
Situlii. Nimekwambia kila mara huyu mwanamke anajifanya anajua kufight sana, si
Sio vile unafikiria. Mama Shiko, tulia.
Wewe hebu
ndio?
Mama
achaneni.
Eh?
Ah,
Sharon.
Huyu mwanamke anijui huyu.
achana wewe.
Kuja hapa wewe. Ndio unanichukulia bwana yangu wewe.
Achana naye.
Hebu
Ah, achana naye.
Kuja.
achaneni.
Kuja hapa. Eh, baba Shiko, sitaki stori
Mama Shiko, achana na yeye.
Achana naye, achana naye.
zako wewe. Mtaenda na huyu mwanamke nje.
Sio hivyo, sio hivyo Mama Shiko.
Achana na yeye.
Mtaenda na huyu mwanamke nje.
Mama Shiko, sio hivyo.
Huyu mwanamke mtaenda naye nje.
Tulia.
Nadhani anajua kufight sana. Kuja hapa.
Ah, tulia.
Kuja.
Achana naye.
Kuja wewe. Unavaa hizi vitu kama hizi kwangu.
Ah, achana naye Mama Shiko. Mama Shiko, tulia.
Mimi nikienda kazi unakuja kwangu, si ndio?
Mama Shiko, tulia.
Eh?
Nini mama?
Hata upata wewe, nataka mtoke kwa hii nyumba.
Mama Shiko. Tulia, sio hivyo Mama Shiko.
Nataka mtoke kwa hii nyumba yangu.
Sikiza, sio hivyo.
Wacheni, ngoja ninakwambia.
Hebu achana.
Mama Shiko, tulia.
Wewe tuliza mabibi zako wewe.
Acha kunishika wewe.
Wewe achana na yeye.
Tulia, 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 tulia Sharon.
Sinishike. Sio ni malaya wako umeleta huku.
Hebu achana na yeye.
Acha.
Eh? Umeleta malaya kwa nyumba nikiwa wapi?
Kuja, unakuja.
Ah, tulia, sio hivyo Mama Shiko.
Nikiwa kazi. Mimi ndio nakuletea chakula huku na unanibeba kama mimi sina akili.
Acha, acha. Wacha.
Eh? Hebu niachilia wewe mwanaume.
Ah, Mama Shiko, Mama Shiko, achana.
Wewe mwanaume unanidharau sana. Toka hapa.
Ah, tulia, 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 tulia.
Toka.
Acha kuniambia nitulie.
Hebu tulieni nyinyi.
Tulia nikwambie.
Wewe tuliza mtu
Natulia nini?
Tulia.
wako.
Kuja hapa wewe.
Tulia nikwambie vile kuko. Tulia, tulia.
Situlii.
Mwache, hebu mwache.
Suzi, nakwambia.
Hebu achanisha huyu.
Suzi, wewe toka.
Kuja.
Kuja. Suzi, nakwambia aje. Huyu mwanamke atanijua.
Ah. Mama Shiko, tulia. Mama Shiko, tulia.
Situlii.
Hebu tuliza bibi yako.
Situlii.
Mama Shiko, tulia.
Wewe na wewe toka. Hebu acha kupigana na yeye.
Mama Shiko.
Situlii.
Tulia nikwambie vile kuko.
Situlii.
Hebu tuliza, wewe tuliza mtu wako.
Mama Shiko.
Hebu tuliza huyo.
Situlii. Kuja situlii. Situlii, tutaonana na wewe. Kuja.
Ah, tulia.
Huyu mwanamke
Achana naye.
Wacha.
tutajuana mimi na yeye.
Mama Shiko.
Wewe siwaambie bibi yako acha.
Hatuachani.
Mama Shiko, achana naye.
Hebu achanisha huyu.
Hatuachani.
Mama Shiko, hebu achana na yeye.
Mama Shiko, achana naye.
Kuja.
Ah, Sharon. Sharon, achana naye.
We, mama
Wacha hivi.
Shiko, achana na yeye.
tuachani.
Mama Shiko.
Tuachani. Huyu mwanamke
Sharon, achana.
Mama Shiko.
atanijua. Huyu mwanamke.
Hebu achana na yeye.
Huyu mwanamke
Oi, wewe.
Mama Shiko.
Oi, hizi ni mambo gani?
tutapigana na yeye.
Hizi ni mambo gani sasa nyinyi?
Siwachani na yeye.
Hebu tuliza huyo.
Hizi ni mambo gani sasa?
Siwachilie.
Mama Shiko, mama Shiko, hebu achana na yeye.
Siwachilie wewe.
Wachana na yeye mama.
Siwa, hebu niondokee hapa wewe baba Shiko.
Acha naye Mama Shiko. Ah ah.
Toka hapa.
Acha, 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 acha. Imeisha, imeisha. Acha naye.
Hebu achana na huyo. Hebu ambia huyo atoke.
Mama Shiko, acha naye.
Hebu achana na yeye.
Nataka mtoke na huyo mwanamke wako nje.
Ah, tulia.
Hebu tulia hapo.
Nikwambia mtoke.
Huyu ni nani sasa huyu?
Ah, usipigane na yeye mama.
Utajua ni nani.
Eh, wewe nani nani?
Wewe ndio nimekwambia. Achana na rafiki
Mama Shiko ametuita.
Wewe nani
yangu.
Ni ametuita.
sasa?
Mimi ndio nimemuita.
Unafanya nini?
Ni ametuita.
Mimi ndio nimemuita kwa hii nyumba.
Alafu tulia, tulia.
Nakwambia hivyo mimi ndio nimemuita.
Ni ametuita.
Sitoki. Acha kushinda ukiuliza maswali hapo.
Fanya nini?
Unauliza maswali ya nini?
Toki.
Tulia Mama Shiko.
Ukileta mwanamke ulikuwa umeniuliza swali.
Ah, tulia.
Ndio nakuuliza.
Tulia nikuelezee. Tulia, wacha nikuelezee.
Niachilie.
Wacha nikuelezee.
Nakwambia uniachilie wewe.
Wacha na yeye.
Nakwambia uniachilie. Umesikia? Utaniambia huyu mwanamke ni nani?
Sharon, Sharon, tulia.
Nakwambia utaniambia huyu mwanamke ni nani?
Sharon, tulia wewe, sijui naitwa sijui nani.
Sharon, wacha.
Eh.
Tulia.
Nakwambia utamwambia
Mama, hebu tulia.
Tulia, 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 tulia Mama Shiko nikuelezee.
mtatoka wewe na huyo mwanamke wako. Hivyo ndio nimekwambia.
Sharon, tulia. Tulia.
Wewe toka hapa.
Wewe unaleta kupigana.
Wewe nakwambia utanitambua wewe.
Sasa hii ni mambo gani umeleta?
Kuja hapa.
Si ni wewe umejileta. Hebu tuliza huyo.
Wewe ni nani kwanza eh? Wewe ni nani?
Kazi wewe unaleta wanawake huku.
Hebu tuliza huyo wewe.
Wewe ni nani?
Usiniulize huyu ni nani?
Utanijua wewe.
Unaleta vita hapa hivi kwangu.
Huyo ni nani?
Wewe ni nani? Hapa ni kwangu.
Utanitambua wewe.
Hapa ni kwangu hapa.
Kuja hapa. Kuja.
Mama Shiko, utakuja je?
Guys, sasa nini mnafanya?
Sitakunja. Hizi vitu ni mimi nimenunua.
Jesus.
Ah, majirani watasikia.
Hakuna majirani unasikia?
Ah.
Wewe ndio nimekwambia.
Tulia, tulia, tulia Sharon. Sharon, tulia.
Hebu tokeni.
Tulia.
Nakwambia mtoke ni wewe mwanaume nje.
Tokeni.
Tulia.
Mtoka kwa hii nyumba yangu juu wawili, hebu niachilie. Toka nje.
Sasa ni mambo gani sasa unaniletea sasa?
Nataka mtoke.
Ah.
Toka.
Wewe unafanya nini bila hebu mama Shiko, hebu
Nimesema mtoke.
Ah, mimi niko kwangu.
achana na yeye.
Mbona unafanya nini bila hata nguo kwa hii nyumba?
Hebu wewe tuliza huyo.
Eh?
Tulia, tulia Sharon.
Mlikuwa mnafanya nini na huyu mwanamke? Sina kuongelesha baba Shiko.
Si utulie nikuelezee.
Unafanya nini na huyu mwanamke kwa nyumba?
Ah, we ngoja.
Nakwambia mnafanya nini? Oh.
Hebu acheni ujinga. Wewe hebu tuliza huyo.
Wanawake unajua vita sana, si ndio?
Acha, tulia, tulia, tulia.
Hebu tulize wewe.
Unajua vita, kuja. Kuja tutapigana na utanitambua wewe.
Sharon, tulia. Kama
Umesema kuja hapa. Sikuje. Hebu toka shizi.
tulia mama.
Sisi toka.
Sasa mbona unanirusha?
Nakwambia achana na mimi. Nakwambia achana na mimi wewe.
Sasa ona ile kitu mnafanya.
Ah, tulia, tulia mama.
Mama
Sasa
Situlii, natulia nini?
Shiko, sasa unajua tukipigana hakuna kitu tunasolve
ni mambo gani sasa hii?
Anakwambia tutaenda.
hapa.
Mama Shiko.
Nataka wewe na huyu mwanamke utoke kwa hii nyumba.
Wewe hebu tuliza huyo.
Achana yeye. Sharon.
Wewe ndio nimekwambia.
Hebu mtulize.
Tulia.
Nataka utoke na huyu mwanamke.
Sasa wewe kwanza ni nani umeleta vitu kwangu wewe?
Eh, niko nayo.
Huyo ni nani mko na yeye?
Suzi, hebu acha nikuonyeshe.
Ah, usipige.
Huyu mwanamke ananizoea sana. Yaani wewe ni rafiki yangu unakuja kwangu.
Kuja.
Eh?
Mama Shiko, tutauana hapa.
Kuja hapa.
Sita hatutauana.
Itakuwa ni kesi ingine.
Hatuuani.
Ah.
Kuja.
Nataka tuuane.
Ew.
Ona sasa.
Haina shida, wacha tuuane.
Tulia, tulia.
Wacha tuuane.
Hebu kuja. Mama, hebu sasa ona mnavunja.
Sasa ni mambo gani?
Hebu achana na yeye. Hebu
Ni mambo gani unaletea kwangu?
Wacha zivunjike.
Acha.
Hii ni mambo gani?
Hizi vitu ni mimi nimenunua.
Wewe ni nini?
Hizi vitu mimi ndio Rudieni.
Huyu ni nani?
Sawa.
Iu, Mungu Baba. Woi, mtaniua.
Suzi, si nilikwambia?
Woi.
Suzi, nilikwambia mambo ya mwanamke usikie.
Woi.
Suzi, kuja.
Woi, kai.
Mama Shiko tulia.
Nikwambia huyu mwanaume asikiangi.
Tulia, tulia Mama Shiko.
Suzi, si nimekwambia.
Kuja hapa. Mama Shiko, achana na huyu.
Hii story ndio nilikuwa nakuitia
No,
Mama Shiko,
Suzi.
masaa ngapi
ali sawa.
Mimi nimechoka na hii ndoa kabisa.
unatoka kazi hata wewe? Ni masaa ngapi unatoka kazi?
Nakwambia nimechoka.
Wewe na
Eh?
Nakwambia nimechoka kabisa.
sutulia hapo, unapigana nini wewe?
Ni masaa gani unatoka kazi?
Baba Shiko, nakwambia nimechoka. Sinafanya kazi ndio tulee hii familia.
Ah, Baba Shiko, sutuliza huyo.
Nafanya kazi ndio tufanye hii nyumba kila kitu.
Ah, tulia.
Mimi ndio nalipa rent huku kila kitu mimi ndio
Ah, ngoja Shiko, Mama
Sana.
nafanya.
Shiko, usipigane.
Sana unachana yeye.
Aki tunapigana.
Sema nita. Hebu mwachilie, hebu mwachilie wewe.
Sana. Sana unachana yeye.
Nikwambia tutajuana.
Wewe, hebu mwachilie.
Nataka wewe na huyu mwanamke wako mtoke kwa hii nyumba.
Tokeni. Hebu
Achana yeye.
Umesikia?
mwachilie.
Kuja hapa wewe.
Mwachilieni. Kuja hapa.
Bana huyu mwanaume wako mtajua mjui.
Kwani una nguvu wewe?
Nakwambia kuja hapa wewe.
Tulia hapo Mama Shiko.
Nataka kutoka kwa hii nyumba
Mama Shiko,
Ah,
yangu.
tulia, tulia mami,
Mama Shiko tulia.
Nakwambia unatoka kwa hii nyumba.
tulia. Tulia, tulia mam, tulia.
Tulia, tulia.
Nataka kupatana na huyu mwanamke.
Sasa huyu nini anapanda kwa viti za wenyewe?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show